Yes bwana, mashabiki na wanachama wengi wa Young Africans walikuwa wanajiuliza kwamba endapo Maxi Mpia Nzengeli atamaliza mkataba wake ataenda wapi? Ataenda klabu ya Simba au ataenda wapi? Kutokana na mkataba wake utamalizika mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia yupi mbadala wa Stephane Aziz Ki na Clement Mzize ambao wanatajwa kuondoka mwishoni mwa msimu huu, lakini pia Pacome Zouzoua ambaye anaenda kumaliza mkataba. Nikwambie tu kwamba Engineer Hersi Said anapambana kweli kweli kuhakikisha ana level kila kitu, kuhakikisha anakilia kila kitu na wachezaji wote wanaongeza mkataba katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na mmoja wa wachezaji wa kutumainiwa kabisa wa kikosi cha wananchi Young Africans ambao watamaliza mkataba ni mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli. Nikuombe tu kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nikuombe usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Ni kwamba Engineer Hersi Said yupo kwenye harakati za mwisho au kwenye hatua ya mwisho kabisa kuongeza mkataba mastaa hao, lakini pia kumalizana na wachezaji ambao watakuja kukava au ku revenge zile kuja kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Young Africans endapo kama Stephane Aziz Ki na Clement Mzize wataondoka katika mwishoni mwa msimu katika kikosi cha wananchi Young Africans kutokana na ofa kubwa ambapo kubwa kabisa kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kwamba Maxi Mpia Nzengeli ataongeza mkataba wa miaka miwili na kuendelea kubaki katika viunga vya wananchi Young Africans. Uongozi wa Young Africans umeanza mazungumzo rasmi na timu ya SC Maniema Union ili kukamilisha dili hilo la mchezaji huyo Maxi Mpia Nzengeli ambaye alijiunga na Young Africans kwa mkopo akitokea katika kikosi cha SC Maniema. Japo kiongozi wa SC Maniema ambaye anaitwa Jenerali Kumba amesema kwamba mahusiano mazuri kati ya Young Africans na timu hiyo ni makubwa sana, hivyo uhakika wa mchezaji huyo kubaki Jangwani ni mkubwa au ni 86% mchezaji huyo kubaki katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Maxi Mpia Nzengeli ambaye alijiunga na Young Africans kwa mkopo akitokea katika kikosi cha AC Maniema kwenye msimu wa 2022 na 23 na sasa msimu wa 2023 24. Hivyo Young Africans ipo kwenye hatua ya mwisho kabisa kumuongeza mkataba mchezaji huyo ili aendelee kusalia katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na mchezaji huyo kutajwa kujiunga na kikosi cha Mnyama Simba Sport Club. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa kujiunga na kikosi cha Mnyama Simba Sport Club kwa tetesi ambazo zilikuwa zinavuma kwenye mitandao ya kijamii, nikwambie tu kwamba dili hilo limefeli kabisa juu ya Pacome kujiunga na kikosi cha Mnyama Simba Sport Club kutokana na Mo Dewji kuweka kipunga kizito kweli kweli, kuweka pesa nzito kweli kweli, kuweka pesa ndefu kweli kweli kuhakikisha Pacome anasaini kwenye kikosi cha Mnyama Simba Sport Club. Hivyo Engineer Hersi Said tayari ashamalizana na mchezaji huyo kwa mazungumzo, lakini kimkataba muda wote kuanzia hivi sasa Pacome Zouzoua mambo kutoka Ivory Coast atasaini mkataba mpya katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Pacome Zouzoua ambaye alikuwa na wino na vilabu mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, muda wote kuanzia hivi sasa atasaini mkataba wake wa kuendelea kubaki katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na performance yake kubwa, kutokana na kiwango chake kibora ambacho amekuwa nacho tangu ajiunge na kikosi cha wananchi Young Africans msimu wa 2023 na 24. Hivyo muda wote kuanzia hivi sasa dili lake litawekwa wazi, lakini kwa tetesi ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba mwamba huyo atasaini mkataba wa miaka miwili, yani mkataba wa kuendelea katika kubaki katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili. Na nikwambie tu kwamba wiki ijayo taarifa itawekwa wazi juu ya mwamba huyo kusaini mkataba mpya kabla ya mwezi wa tatu, mkataba mpya ambao utamweka Young Africans mpaka 2027 au msimu wa 2000.
2027. Tutarajie mazuri tutarajie taarifa nzuri kwa Pacome Zouzoua kuongeza mkataba wake mpya wa kuendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua ndio wachezaji ambao walikuwa wamebaki, wachezaji ambao walikuwa wanamaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu. Hivyo Young Africans inataka ni wasainishe mkataba wachezaji hao na Maxi Mpia na Pacome Zouzoua atakuwa anapokea milioni 31 kila mwezi sawa sawa na Stephane Aziz Ki, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli ambaye yeye atakuwa anapokea milioni 25. Na nikwambie tu kwamba wachezaji wa mashabiki wengi walikuwa wanajiuliza kwamba kama Stephane Aziz Ki ataondoka mwishoni mwa msimu huu, nani atakuwa mbadala wake au nani ambaye atakuja kuchukua nafasi yake? Lakini pia kuna Clement Mzize ambao wana window kwelikweli na vilabu kutoka kaskazini mwa Afrika wanahitaji huduma zao. Kuna Etihad kutoka Libya, lakini pia kuna Wydad Casablanca kutoka nchini Morocco, wanataja kwelikweli, au vinatajwa kuchukua nafasi zao, lakini Young Africans ishakubali au imeridhia kuachia wachezaji hao mwezi Juni, yani mwezi wa 7, ili wachezaji hao waweze kujiunga na miamba hiyo kutokana na mabilioni na mabilioni ya fedha kuwekwa mezani, na Young Africans imeridhia kweli kweli. Na nikwambie tu kwamba Stephane Aziz Ki na Maxi Mpia, I mean Stephane Aziz Ki na Clement Mzize kama wangekubali ama uongozi wa Young Africans kama wangekubali, basi wachezaji hao wangeondoka mwezi huu wa pili, yani wangeenda katika kikosi cha Wydad Casablanca. Bali uongozi wa Young Africans uliamua kuziambia klabu hizo ambazo zinahitaji saini zao kwamba watawaachia mwezi wa sita, mwishoni mwa msimu, yani mwezi wa 7 ndipo waende katika viunga hivyo. Lakini kama Stephane Aziz Ki ataondoka katika kikosi cha Young Africans, yupi mchezaji ambaye au ni wapi wachezaji ambao watakuja kurecover nafasi zao, au ni wapi wachezaji ambao watakuja kuziba mapengo za wachezaji hao, ambaye ni Stephane Aziz Ki, lakini pia na Clement Mzize ambaye amekuwa na performance bora, ambaye amekuwa na kiwango kikubwa mpaka hivi sasa ndiye top scorer wa NBC Premier League akiwa na majumla mabao 9. Mchezaji wa kwanza kabisa ambaye anatajwa kwa asilimia kubwa kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans, mtazamaji wote wa BeaTV, ni kwamba ni mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Agi Basiala mwenye umri wa miaka 26, mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli, mchezaji ambaye ni wa kuchungwa sana katika kikosi cha AC Maniema, mchezaji ambaye anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu, na klabu ya AC Maniema inapambana vilivyo kweli kweli kuhakikisha inamwongeza mkataba, lakini mchezaji huyo hayupo tayari, bali uongozi wa Young Africans umeshatuma ofa nzito kweli kweli, ushatuma ofa nono kweli kweli kuhakikisha mwamba huyo winga hatari huyo anakuja kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na huyu ndiye ambaye anatajwa kuja kuziba pengo la Clement Mzize, ambaye Clement Mzize mwishoni mwa msimu huu anaondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans na kuelekea katika kikosi cha Etihad kwa bilioni 1 kwa bilioni 2.1, au sio bwana? Agi Basiala, muda wote kuanzia hivi sasa nitakupa taarifa rasmi juu ya kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans, lakini kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba mwamba huyo tayari mazungumzo mpaka hivi sasa ni clear kabisa asilimia 80 juu ya mwamba huyo kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Mwamba kutokana na ushawishi wake mkubwa wa Maxi Mpia Nzengeli ameweza kumshawishi na kuja kujiunga na Maxi Mpia Nzengeli mwishoni mwa msimu wa 2024-25 katika kikosi cha wananchi Young Africans. Agi Master Basiala, raia wa DRC ya Congo. Lakini pia mashine ya kazi ni mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Zanzibar Finest, unaweza kumuita Feisal Salum Feitoto Abdalla. Huyu ndiye ambaye anatajwa kwa asilimia kubwa kuja kuziba pengo la Stephane Aziz Ki. Na nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV, tunza maneno yangu, ni kwamba Feisal Salum Feitoto Abdalla mwishoni mwa msimu huu anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na zile changamoto za kutokuelewana na Engineer Hersi Said hivi sasa ni mambo kilia kweli kweli, hivi sasa mambo yako guda kweli kweli, hivi sasa Mambo yako vizuri kweli kweli, na mambo huyo nikwambie tu kwamba mwishoni mwa msimu huu anarejea tena Jangwani, anarejea katika mitaa ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye alifanikiwa kufunga mabao 19 mwisho msimu jana, mabao 19 nyuma ya Stephane Aziz Ki the Master Key. Feisal ambaye anakitumia kikosi cha Azam FC ambaye amebakiza mkataba mwaka mmoja na nusu, Young Africans itakubali kulipa dola 500,000 ambayo ni sawa na bilioni 1 ili mchezaji huyo aweze kuachiliwa rasmi na kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans mwishoni mwa msimu huu, na mchezaji huyo yupo tayari kutokana na ushawishi wake mkubwa wa mama yake. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusia unikombe usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza na makengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandisha.